Asanteni kwa hiyo heshima, asanteni kwa hiyo heshima. Wanasema ya kwamba mbiu ya mgambo ikilia kuna nini? Leo tumekuja Pwani sababu hii team ndio team ya ukombozi. Safari hii tumeanza upande wa Western. Western yote wamesema ni one term. Tumekuwa kule Kisii na kina Matiang'i, Nyamira yote wamesema ni one term. Tumepanda mlima wamesema ni one term. Kwa Ukambani, Makueni, tumeingia Machakos, jana tumekuwa Kitui, wanasema ni one term. Nairobi wamesema one term, Nakuru one term. Leo tuko mji wa Mombasa. Mombasa mwasemaje? Likoni mwasemaje? Hebu nione one term, one term, one term. Ay, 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 ay. Kumbe pia ninyi mmeamua. Ni kwa sababu kule tumeenda vijana wamejaa ngori. Ama vijana wa pwani mko sawa? Mko poa? Munaumia kama Wakenya wengine? Sababu kuna jamaa anaitwa Kasongo. Yeye alisema yeye ni hustler mwenzenu. Akasema yeye ni mtoto wa single mother. Akasema ati anajua shida zenu. Alisema atainua bodaboda. Alisema hakusema? Alisema atainua kina mama mboga. Alisema hakusema? Alisema atainua watu wa mkokoteni, awatoe bottom awapeleke up. Alisema hakusema? Hivi leo wale aliambia bottom up, pesa mfukoni. Hakuambia ni mfuko wa nani. Pesa yote imeingia mfuko wa Zakayo na ushuru wake. Kweli si kweli? Hivi sasa ameorodhesha kuwa rais tajiri sana, sio tu bara la Afrika, dunia nzima. Mwaka jana ameorodhesha kuwa rais mfisadi namba 2 baada ya Assad wa Syria. Leo twakuja hapa kuambia wapwani ya kwamba huu jamaa na ufisadi wake amefika pahali Amerika sasa imesema hii ufisadi wa Kenya umezidi kiasi. Kenya has become the hotbed of corruption. Jana IMF, Benki Kuu ya Dunia, wamesema hawatampa pesa, hawatakubali akope sababu ya ufisadi, anaibia ninyi wa Kenya. Tunavyoongea hivi sasa, wa pwani, hii poti yenu ya Mombasa inaenda. Poti ya Lamu anataka kunyakua. Ile Mrima Hills, all the minerals hapa, rare earth minerals, worth trillions of shillings, yeye anataka kunyakua. Kule Western amenyakua yale yaliyokuwa mashirika ya serikali ya miwa, kampuni zote, Nzoia, Mumias, Sony, Muhoroni, Miwani, mpaka Nyanza zote amenyakua. Leo wako anakuja pwani kunyakua pwani, mtakubali anyakue kweli? Huyu Kasongo na wizi wake aende asiende? Yeye alipandisha ushuru, Finance Bill 2023. Tukaenda na baba kufanya demonstration. Aliua vijana hapa Mombasa, akaua Nairobi, akaua Kisumu. Hivi leo anasema ati anataka kutoa marupurupu kidogo kwa vijana. Sisi tuambie Bwana Ruto, usicheze na maisha ya vijana wa Kenya. Vijana waliouawa kwanza unataka haki, alafu ndio wapewe marupurupu yao. Kwa bajeti yako haujaweka the 2 billion you promised, the Kenya National Human Rights Commission. Wazazi waliopoteza watoto wao hapa Mombasa bado wanalia, kweli si kweli? Utekaji nyara bado unaendelea pwani hii, hata Nairobi. Kuna jamaa anaitwa Ishmael ametekwa nyara kule Eastleigh. Na sisi tuwasema kukomesha watoto kutekwa nyara na kuuawa, Ruto must. Kukomesha unyakuzi wa ile mali ya Mombasa na Kenya, Ruto must. Kukomesha ufisadi, Ruto must. Mko tayari tukomboe Kenya jamani? Wangapi wako tayari wakombozi wa Kenya? Pwani hii tuko na kijana shujaa, jicho pevu. Yeye anaangalia Ruto kwa macho. Yeye ako tayari, amejitokeza. Wengine wote Kasongo ameweka kwa mfuko. Akinyakua wamenyamaza, akipandisha ushuru wananyamaza. Nauli ikipanda hapa mafuta, si mafuta imepanda jamani? Na yeye anadanganya tuko na bodaboda ya mafuta taa. Pwani hii kuna bodaboda ya mafuta taa? Muongo si muongo huyu jamaa? Aende asiende jamani? Basi nataka turudishe kwa Jicho Pevu sasa, tukaribishe Mombasa kirasmi mheshimiwa.
Thank you.
Asante.
Sijui Sijui kama Riggy G alikuwa amemaliza. Kuna mtoto wa Mau Mau hapo ndani, ngoja Riggy G amalizie kidogo.
Haya, sasa mko sawa? Niseme maneno sasa ama niwache? Najua hii safari imekuwa mrefu. Nataka niseme mambo mawili matatu, alafu mnionyeshe pahali ya wazee, nikamate mbili tatu ya kutafuta usingizi. Hapo ni sawa? Iko mahali ya kutafuta mbili tatu ya wazee hapa karibu. Masaa imefika ama bado? Oh, bado. Sasa tunataka kusema hapa Likoni, si mlikuwa watu ya ODM? Hii ODM Ruto amenunua kwa Oburu, Junet na Wanga. Alikuwa amewapatia deposit. Jana amelipa balance. Si ndio? Hii watu ya ODM hawajui Ruto. Mimi ndio najua Kasongo. Simuulize mimi. Si mimi ndio nilikuwa na yeye. Si nikamsaidia akakuwa rais. Akanipiga teke. Akanichenga. Mimi namuelewa. Mimi niliambia watu ya ODM, huyu Kasongo aliniambia nitamaliza ODM. Sasa ODM amekata mara nne. Amemwambia Joho, watu ya Pwani toa ODM. Amemwambia Oparanya, watu ya Western toa. Amekuwa na ODM mbili ya Luo Nyanza. Anataka ODM ibaki ya Luo Nyanza. Sasa jana ameita Oburu, ameita Wanga, ameita Junet, hapo wanakula nyama, njugu karanga, anawadanganya. Saa ile wako State House, uchaguzi wa UDA unaendelea Kisumu na Siaya na Homa Bay na Migori. Sasa UDA imechukua nafasi ya ODM huko Luo Nyanza. Huyu Wanga na Junet na Oburu wanazunguka hapo State House. Njugu karanga iko kaimati, iko maandazi, wanadanganywa hapa na Kasongo, wanadanganywa. Ikifika jioni, UDA imechukua kila structure katika Luo Nyanza. Hawa watu ya ODM wakipata viti 20 uchaguzi ujao ni bahati. So mimi nataka kuambia nyinyi, watu mlikuwa ODM, imemalizwa na Ruto. Mjipange na DCP, mjipange na Wiper na DAP-K. Mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Si DCP ni ya kusikiza ukweli? Wangapi mnataka kuja DCP? Bas. Alafu wengine waingie Wiper. Watu ya Wiper iko wapi? Kwa sababu mimi nilimwambia huyu watu ya ODM, huyu Kasongo mimi namjua, ni mjanja. Alikuja pale kwetu na Biblia, anafunga macho na kujifanya anaongea na ulimi, na anakuja na pesa kanisani na kusema Bwana asifiwe. Tunasema amina. Kabla tujue ametuweka kwa box, si ndio? Akatudanganya tukamfanya rais. Akaambia sisi ati ataweka sisi pesa kwa mfuko, kuliko atuweke kwa mfuko, ila kidogo ilikuwekwa akafanya nini? Masomo ya Mwai Kibaki ameharibu. Linda Mama ya Uhuru Kenyatta ameharibu. Ameleta wizi. Sasa IMF imesema hawezi fanya kazi na Kenya kwa sababu Ruto ni mfisadi. Nimepigia wazungu nauliza sasa tutafanya nini? Wazungu naambia hapa tuko na shida, mtusaidie. Msiumize sisi kwa sababu ya Kasongo. Wazungu wameniambia kama mnataka usaidizi mtoe Kasongo kwanza ndio tuongee. Sasa hatuna njia nyingine, si ndio? Walimu walienda wakasimamia mtihani, wakarudi wakaenda wakamark mtihani. Pesa yao Kasongo akasema apatiwe, atapatia walimu. Hiyo pesa akachukua akagawia Soprano. Si mnajua Soprano? Wakaenda kuhonga watu. Sasa walimu wamewachwa kwa mataa. Walimu ile pesa yote walifanyia kazi Disemba kusimamia uchaguzi, kusimamia mtihani na kufanya marking, Kasongo amewagonga. Sasa huyu Kasongo anagonga kila mtu. Iko mzingine anaitwa Duale. Ameiba pesa ya SHA, anapeleka Dubai. Anasema ati SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Sasa anadanganya walimu, ate walimu msikuwe na shida, Nimepanga maneno muende kwa hospitali ya county. Serikali ya county inadai SHA bilioni 8. Hakuna dawa, hakuna reagents ya lab. Sasa walimu mkienda county hospital there is nothing. Sasa nyinyi walimu muamuke, muweke mgomo, museme mtolewe kwa SHA, mrudishwe kwa Minet pahali mlikuwa mnasaidika. Si ndio? Hii Kasongo amehangaisha kila mtu. Sasa nyinyi vijana, alisema mpigwe risasi mguu. Si alisema? Si ni alisema? Si mtu ni mtukutu na kiburi. Sasa niulize nyinyi, kama hii jamaa anasema mpigwe risasi kwa mguu na anatafuta kura saa hii, akirudi na hataki kura tena, si atasema mpigwe kichwa? Si atasema mpigwe kichwa? Mtakubali? Mtakubali? Sasa ati hapa pwani, ati Joho ameambia Kasongo, watu ya pwani yote wako chini yangu, wewe usiongee na mtu mwingine. Sasa Joho ameuza nyinyi kwa Kasongo, tayari amechukua deposit, anangoja balance, si ndio? Nyinyi mtafuata Joho? Mtafuata Joho?